Ikibamba sana basi pull it up. Selector cheza doba once.
Vijana oye! Vijana wa Kisii oye! Vijana wa Migori oye! Vijana wa Nyamira oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Naibu wa Rais, mawaziri wenzangu, makatibu na waheshimiwa wote ambao wako hapa. Leo ni siku ya muhimu, lakini kabla ninene machache, nina wenzangu hapa ambayo wameandamana na rais. Nataka tu waje hapa waseme jambo, alafu tuendelee. Nikianza na kijana wenu, waziri wa elimu, kijana wa hapa, karibu useme jambo.
Vijana oye! Vijana wa Nyamira mko? Wa Kisii mko? Na Migori mko? Bwana Rais, Deputy President, mawaziri wenzangu, all the leaders here, mimi nataka kuchukua nafasi hii kukuambia kwamba tuko na asanti kubwa kwa hii programu ya Nyota kwa sababu inasaidia vijana wetu ili wapate maisha mazuri kwenda mbele. Nataka kusema hivi, wale ambao wanasema kwamba hii pesa ni ndogo, hawa ni wale watu hawajawahi tembea miguu tupu. Hawa ni wale watu ambao hawajalala njaa. Hawa ni wale watu ambao hawajalala katika nyumba inanyesha. Kwa wale watu kama sisi ambao tumepitia haya, hii shilingi 50,000 ni pesa kubwa sana ambayo inaweza kuinua maisha yetu. So nataka kuambia vijana, tumieni hii pesa kwa makini, itabadilisha maisha yenu, kwa sababu hii serikali ya William Ruto inabadilisha maisha ya Wakenya wote. Ya pili, Your Excellency, nichukue nafasi hii niseme asante sana kwa ile instruction directive ulitoa kwamba watoto ambao wana transition kwenda grade 10 waende hata bila uniform na waende hata bila school fees. Since you gave that directive, Your Excellency, we have moved from 92% admission to yesterday when we reached 96.5%. Kwa hivyo watoto wetu karibu milioni 1.1 wameingia shule, na nataka kuambia walimu hivi, wale watoto wanakuja shule bila uniform, bila school fees, waadhimitiwe na wasirudishwe nyumbani. Mwalimu yeyote akirudisha mtoto nyumbani, na wewe tutakurudisha nyumbani. Your Excellency, asante sana kwa ile maendeleo umetupatia hapa. Najua tunarudi hapa siku nyingine, sitaki kusema mengi na kushukuru sana kwa ile kazi nzuri unafanya kila sekta ya Kenya hii, ya economy yetu, ya education sector, kwa barabara na kila mahali. Asante sana, Mungu aendelee kukubariki. Thank you.
Waziri wa mambo ya vijana Mheshimiwa Salim Mvurya, karibu karibu.
Vijana hoye! Vijana hoye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto, Mheshimiwa Deputy President Professor Kithure Kindiki ambaye ni fire si fire, ni fire si fire. Mawaziri wenzangu na vijana, leo ni siku muhimu ambayo tuko hapa Kisii, na Mheshimiwa Rais, kwanza nikupongeze sana kwa sababu mambo ya vijana na maisha yao ni mambo muhimu katika taifa la Kenya. Na wewe Mheshimiwa Rais umehakikisha hawa vijana wote wa Kenya umewapangia mambo ya miradi aina mbalimbali ili na wao waweze kujisaidia katika uchumi wao, uchumi wa jamii zao, na waweze kuendeleza uchumi wa Kenya. Mheshimiwa Rais, tukiwa hapa Nataka kusema kwamba wakati ulizunguka ulikuwa unazungumzia mambo ya bottom up, na leo ni dhahiri hapa kwamba vijana hawa unawashika mkono kuanzia chini ili waweze kusaidika, waweze kwenda mbele zaidi. Vijana mlio hapa, nataka kuwahakikishia tukiwa Wizara ya Vijana tutaendelea kuhakikisha zile fursa zote ambayo serikali inapanga na kutekeleza tutawajumuisha tukienda mbele. Nyota iendelee isiendelee? Mradi wa Nyota uendelee usiendelee? Rais Ruto aendeleze asiendeleze? Kwa hivyo jambo ya mwisho nataka kuwashauri, ile pesa ambayo mnapata leo si pesa ya kucheza kamari, ni pesa ya kufanya biashara ili maisha yenu yazidi kuendelea mbele. Nyota iendelee isiendelee? Ruto aendelee asiendelee? Mungu awabariki, asanteni sana, asante sana.
Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wizara nataka nikukaribishe hapa na naibu wa rais na wenzangu ambao wameandamana na wewe na vijana wote ambao wako hapa. Pili, nataka niwapongeze nyinyi ambao mumefika kiwango hii ya kupokea pesa za Nyota Fund. Kwa nini nasema hivyo? Tulikuwa na vijana karibu milioni 2 ambao walileta maombi, na kwa hao wote nyinyi ni mmojawapo wale wamefika kiwango hii. Kwa milioni 2 wamepaki karibu 120,000 ndio wamefika kiwango hii katika Kenya mzima. Na ninataka niseme hivi, hii project ilikuwako miaka 5 iliyopita. Hapa Kisii tulikuwa na beneficiary katika hii project hapo zamani. Hapa Kisii na Migori walikuwa beneficiary, lakini Nyamira hawakuwa beneficiary kwa hiyo project. Na hakuna ule unaweza kutafuta katika Kisii au Migori akuonyeshe alikuwa kwa hii program ya business support. Wakati rais alichukua uongozi wa nchi hii, akafanya mabadiliko, akaleta mipango mipya ya kusema kila kijana ajitume mwenyewe, kwa sababu hapa awali ulikuwa unaenda kwa chief, ulikuwa unaenda kwa mbunge wako, ulikuwa unaenda kwa MCA wako, anakusaidia, anakupeleka wizara, mambo ya chini ya meza. Lakini akasema haya mambo ikiwe wazi, na ikiwa wazi wewe mwenyewe ujitume *254, alafu ufanye hiyo mtihani, na nyinyi mmepitia kwa hayo yote, mmefika hapa. Mchukue hiyo kama nafasi ya kipekee katika maisha yako. Umepewa nafasi ya kuwa milionea, ya kuwa bilionea katika nchi yetu ya Kenya. Ni kila kitu ni kujipanga. Umejituma and you must be committed. Hii ni nafasi yako, na pia una nafasi ya kuendesha biashara yako ikue, alafu usaidie kuandika Wakenya wetu, Wakenya wengine. Nataka pia niwashukuru wale maofisa wa ngao wametusaidia kwa haya mambo yote. Hao ma chiefs, assistant chiefs wamesaidia kuleta nyinyi hapa, na wataendelea kushirikiana na sisi kuona ya kwamba nyinyi mnafanya biashara zetu in a peaceful environment, na tutakuwa tunafuatilia. Leo mnapata first installment, na baadaye mkirudi kwa masomo mtapata second installment, mkiendelea hivyo mpaka miezi 6, tuone ya kwamba Nyinyi mnaendesha biashara vile inatakikana. Kwa hivyo, this is your time, don't lose it, take it seriously. Rais has decided that he must deal.